A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko kwenye suratu Sad insha Allah taala, na leo tunaanza katika aya ya 62. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum minal ashrar attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar inna dhalika lahaqqun takhasumu ahli an-nar. Qul innama ana mundhirun wama min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul ghaffar. Qul huwa naba'un 'azimun antum anhu mu'ridun. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yakhtasimun. In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajada al malaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal 'alin. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alayka la'nati ila yawmiddin. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Qala fa bi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'ina illa 'ibadaka minhumul mukhlasina. Qala falhaqqu walhaqqa aqulu la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin in huwa illa dhikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Aya 88 inatubwaga suratu Sad kuidhinisha hitimisho la sura hii kwamba imemalizika.
Shehe, ulituambia utatupa maelezo kuhusu wana
Aya, ngoja tumalize tufike tutakapofika, alafu tutasema. Waqalu, na wakasema, malana, tuna nini sisi? La nara rijalan, hatuwaoni watu. Kunna, tulikuwa kule duniani, naudduhum, tunawahesabu, minal ashrari, katika watu wabaya, katika watu washari. Mbona tena humu motoni hatuwaoni kwenye adhabu? Aya hii itaka mazingatio makubwa sana. Waqalu, na watasema, malana, tuna nini sisi? Hawa ni watu wa motoni, kwa sababu kwa mujibu aya ya 55 inasema hadha wa inna litaghina la sharra maabin jahannama yaslaunaha fabisa almihad. Kwa hivyo hao ni watu wa motoni. Watasema wakiwa motoni mle, waqalu, na watasema, malana, tuna nini sisi? La nara rijalan, mbona hatuwaoni watu? Kunna, tulikuwa, naudduhum, tunawahesabu wao, minal ashrari, katika watu wabaya, watu washari. Mbona hawako pamoja na sisi motoni? Wamekwenda peponi au wako wapi? Kwa hivyo inaonekana binadamu hawezi kuamua kumwingiza mtu peponi wala motoni kwa mawazo yake, na kwamba yako mawazo hapa duniani kwamba fulani ni wa motoni, kumbe huko haitakuwa hivyo. Na kinyume chake yako mawazo hapa duniani kwamba fulani yule peponi moja kwa moja, kumbe haitakuwa hivyo. Masuala ya pepo na moto, anayejua uhakika wake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tuweke husnu dhanni tu kwa mtu mwema, tuseme huyu tunaamini sana ni mtu wa kheri na inshallah atakwenda peponi. Na mtu mbaya tuseme kwa hivyo anavyofanya hivi hasi mtu mzuri, inshallah Mungu amuongoze, tumtakie jambo la kheri. Basi tufanye namna hiyo. Lakini tukishakuwa kazi yetu kuamua finari jahannama hivi na hivi na hivi, Na hili ndio tatizo moja limekuja katika haya makundi mapya yanayojitokeza. Wanafika mahala kama vile wanaamua fulani wa motoni, fulani wa peponi. Sawa, ni vizuri kukemea madhambi, kukataza mambo mabaya, lakini kufika mahala mpaka ukaamua we motoni tu, unamwambia mtu Si jambo zuri. Si jambo zuri kwa sababu hasa ikishakuwa bado ana imani yako ya Kiislamu, mmepishana kwenye baadhi ya mambo au ana mwendo si mzuri, basi unaweza kumtahadharisha, bwana, hivyo unavyofanya si vibaya, na hatima ya mwendo huo ni hatima mbaya tunavyofahamu sisi. Mbona unajipeleka pahala pabaya wewe? Yani tuzungumze lugha hizi vizuri zaidi kuliko zile lugha za kukata kata tu na kupeana maneno makali makali Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hilo si jambo zuri, eh? Kwa sababu hili hata wale makafiri wenyewe watasema kuna watu kwa tunaohesabu ni katika watu wa shari, watu wabaya, mbona leo hatuwaoni motoni? Kuonesha kuwa mawazo ya binadamu juu ya pepo na moto, nani ataingia nani atakuwa haingii, ni mawazo finyu, si lazima yawe na uhakika. Uhakika zaidi anaujua nani? Mwenyezi Mungu. Basi waqalu, na watasema, ma lana, tuna nini sisi, la nara, mbona hatuoni, rijalan, watu, kunna, tulikuwa, na uduhum, tunawahesabu, minal ashrari, katika watu wa shari, watu wabaya. Mwenyezi Mungu anasema attakhadhnahum sikhriyan, je, tumewafanyia mzaha? Tumewafanyia utani hawa? Tumewafanyia maskhara? Kwamba watu tusema tutawaingiza motoni halafu wengine hatutowaingiza. Amzaghat anhumul absaru, au yamewapotosha wao maono, jinsi walivyoona wao sivyo uhalisia wa mambo ulivyo. Bila shaka Mwenyezi Mungu hajafanya mzaha, Mwenyezi Mungu hana utani. Kwa hivyo am hapa bimaana bal, attakhadhnahum sikhriyan bal zaghat anhumul absar. Je, tumewafanyia utani? Hapana, yamewapotosha maono yao, hawakuona vizuri mambo kule duniani. Sasa wanadhani akhera itaamuliwa kama walivyoona wao kwenye dunia, kumbe wamekosea. Tumefahamiana? Na hii ni lugha tu kaipunguzia makali Mwenyezi Mungu kusema attakhadhnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar. Ni kama mtu kafanya mambo unamwambia, ah, we unaugua kichani ni? Yaani kama vile unamhoji. Badala ya kumwambia wewe mwenda wazimu, ukamwambia wewe mwenda wazimu, umemkatisha zaidi maneno, umemkatia maneno. Kwa sababu unaugua kichani ni wewe. Yaani ili kidogo unalifanya jepesi kama vile unahoji. Lile la mwanzo ni tusi la moja kwa moja, mwenda wazimu, ondoka hapa. Au yule usimshughulikie, mimi na wasiwasi yule akili zake zimeanza kuharibika. Usimshughulikie yule, kesha data yule. Ni lugha tofauti ya kukata na ile kidogo ya kubembeleza. Hapa Mwenyezi Mungu kazungumza lugha nyepesi kidogo. Atakhatnahum sikhriya, je, tumewafanyia mzaha? Amzaghat anhumul absar, au macho yamewapotosha, maoni yao yamewapotosha, hawakuona vizuri mambo. Ukweli ni kwamba hawakuona vizuri mambo, kwa hivyo maono yao yamewapotosha. Na absar si lazima iwe macho, busara tu zimewapotosha, busara zao, mawazo yao na fikra zao hazikuona vizuri. Akasema hili ni angalizo na ni tahadhari, tusifike mahala tukadhani kwamba kwa maono yetu sisi itatosha kumuingiza mtu peponi au motoni. Kubwa tumwachie Mwenyezi Mungu, tuweke kwamba huyu kwa namna anavyokwenda tunadhani sana itakuwa hivi, na huyu kwa namna anavyokwenda tunadhani itakuwa hivi. Na pale tunapotarajia kheri tumuombee kheri, na pale tunapotarajia shari tumuombee Mungu amuongoze. Ndio lugha nzuri katika dini kutumia hiyo, kuliko zile lugha kali kali za kijeuri katika mambo. Kwenye kukemea dhambi utakuwa namna nyingine, lakini kwenye kuweka matarajio uwe namna hii ninayosema. Inna dhalika, hakika jambo hilo, anasema Mwenyezi Mungu, la haqqun, ni la kweli kabisa, au la haki. Takhasumu ahli nari, kuzozana, kuhasimiana, kugombana watu wa motoni. Watazozana humo, mbona simuoni fulani? Yaani yule fulani mlisema mwenzetu, mbona humo hayumo? Wewe ulisema hatutoingia motoni, mbona tumeingia? Wanazozana, wajibu, na wewe mwenyewe ulifuata, kwani ilikuwa lazima unifuate mimi? Wataanza kuzozana mle ndani, kazi yao kugombana. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nar. Na kule kugombana watu wa motoni pia adhabu, maana watakuwa wanajikera tu kwa kukumbushana mambo ya maudhi ambayo hayarekebishiki tena. Nimewahi kutoa mfano huu na leo naurudia kwenye tafsiri hapa, kwamba katika nchi moja ya Asia baraza la mawaziri lilikuwa limekaa kupanga bajeti. Waziri wa mambo ya ndani akajenga hoja kuwa nataka mwaka huu fedha nyingi zitumike kukarabati magereza, jela, kwa sababu hizi jela zina hali mbaya, Chumba kimoja wanakaa watu wengi, hawana pa kujisaidia, wanajisaidia wote kwenye ndoo, mazingira mabaya, kidirisha ni kitundu tu kimoja hivi, hakipitishi hewa vizuri, chakula chao kibaya, watu wa gerezani wanakula michicha ishaliwa na mafunza, mikate imesha expire unga wake, sio hivi. Akasema maneno mengi kwenye baraza la mawaziri, anataka fedha zitumike kukarabati magereza ili wafungwa wawe na hali nzuri. Waziri wa Sheria na Katiba alikuwa pale akasema, Mheshimiwa Rais usimsikilize huyu, watu wa magerezani wana maana gani kupewa maisha mazuri? Washenzi tu wale, wacha wapate shida. Pesa zileteni mahakamani, tunataka kulipa masekretari, watu waende kwenye kozi Ulaya, tuingize makompyuta kwenye mahakama, tufanye hivi, tufanye hivi. Rais akakubali kwamba bajeti iende kutengeneza mahakama, isiende kutengeneza magereza. Wakapitisha, wakatengeneza mahakama, magereza yana hali mbaya. Haukumalizika mwaka ule, serikali ikapinduliwa, rais akatoroka na ndege, mawaziri wote wakakamatwa, wakapelekwa jela. Chumba kimoja, waziri wa sheria na waziri wa mambo ya ndani. Umefika wakati waziri wa mambo ya ndani tumbo la kuharisha limembana, anajisaidia kwenye ndoo, pananuka vibaya, hata nzi wanakata roho kwa harufu. Waziri wa sheria akaziba pua, anambia, maliza haraka haraka utaniua. Akamwambia simalizi, nilikwambia pesa zije zitengeneze magereza, ukasema zitengeneze mahakama. Umeona shida iliyopo? Sasa vumilia tu ushuzi huu. Lakini mjadala huu una faida gani? Hakuna kinachobadilika, ni maneno ya kukebehiana tu ndani ya gereza, lakini ndio wote wanapata huo msukosuko. Na motoni hali kadhalika, watu mle ndani wakishaingia, hata wakipigizana kelele wakatukanana, wewe ndio ulionishawishi, wewe ulinipa condom, wewe ulikuwa kuwadi, wewe ulipeleka gesti, wewe ulinilewesha, wewe ulifanya hivi, hayasaidii. Ni maneno ya kukumbushana maudhi tu, ndo ngoma imetoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema inna dhalika la haqqun, hakika hilo ni jambo la haki, takhasum, kuzozana, kuhasimiana, ahli nari, watu wa motoni. Lakini haliwezi kuwasaidia chochote, watagombana humu motoni, iwe ni sehemu tena ya kukereka zaidi pamoja na zile adhabu zilizopo. Qul, sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallam aseme katika Qurani, qul zote zinamwelekea kwanza Nabii Muhammad sallam, halafu tena sisi wafuasi tunafuata baadaye. Qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, ana mundhirun, mimi ni mwonyaji. Ndio kazi za mitume mbili tu, kuonya na kubashiri. Bashiran wanadhira. Kubashiri manake kutoa matumaini kwamba wanaofanya mema watalipwa mema, na kuonya manake kutoa maonyo kwamba wanaofanya mabaya yatawakuta mabaya. Hizo ndio kazi mbili za mawaidha na kazi za mitume wote, bashiran wanadhira. Na Mtume sallam alizitekeleza hizi kisawasawa. Alitoa bishara ya mambo mema kwa wanaotenda mema, kama ambavyo alionya maovu na mabaya kwa wanaotenda mabaya, sawa bin sawia, kadiri alivyoweza. Sisi kidogo binadamu tunaoiga kazi za mitume, mashekhe watoa mawaidha, tunapishana pishana. Waweza kumkuta shekhe yeye mawaidha yake siku zote ni kukemea tu dhambi basi. Anatoa macho mekundu yamewiva, kijasho kinamtoka, ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Upuzi gani huu na nini? Anafoka tu. Hatujakataza, huko ni kuonya, lakini hawezi kuzungumza mambo ya peponi hata siku moja, wala mambo mazuri. Na hata ikitokea kateleza siku hiyo kazungumza mambo ya peponi, basi atazungumza kwa ukali. Na wale mahurul aini si mchezo, sio kama hawa kavirendo wenu wanuka mikojo hapa duniani. Yeye anazungumza mambo peponi na bado mkali. Kuna komamanga huko, sio makomamanga haya unakula alafu unatema mate masaa mawili pe pe pe. Analisifu komamanga lakini bado anakuwa mkali. Kazoea ukali tu. Yeye mundhirun. Halafu kuna mwingine unamkuta naye ni bashirun tu, anatoa bishara mpaka akizungumza mambo ya motoni, mambo ya adhabu za kaburi anacheka. Basi kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaa al-Aqra, mkali huyo, si mchezo. Wewe unataja vitisho alafu unacheka cheka. Lakini hatumlaumu, ndio hulka yake. Madhali kafikisha ujumbe, inshallah Mungu atamlipa kwa sababu hatuwezi sote kuwa na tabia moja. Kwa hivyo jaribu kumpokea shekhe anavyokuja kwa mujibu wa tabia yake. Tumefahamiana?
Mwingine anazungumza jambo serious gumu, anacheka. Mwingine anazungumza jambo la kufurahisha, yeye kanuna. Lakini Mtume alikuwa anajitahidi, penye ukali anakuwa mkali na penye upole anakuwa mpole. Ukizifuata zile hadithi kwamba Mtume salam alisema maneno mpaka magego yake yakaonekana kwa kucheka, hapo lilikuwa ni jambo zuri. Alafu wakati mwingine sahaba anasema Mtume salam alizungumza mpaka macho yakapiga wekundu kabisa kutokana na hasira. Hapo kazungumza jambo la ukali, alikuwa na zote mbili, huku na kule. Sasa sisi ndo wakati mwingine tunazidi upande mmoja, inakuwa kama mchezaji wa mpira, mwingine anatumia zaidi mguu wa kushoto kuliko mguu wa kulia, na mwingine anatumia zaidi mguu wa kulia kuliko wa kushoto. Kumpata mchezaji ambaye mguu wake wa kushoto na wa kulia vinapiga sawa sawa, vinakokota mipira sawa sawa, vinatoa pasi sawa sawa, hiyo mara chache sana kumkuta mtu hivyo, mara chache sana. Mara nyingi anazidi upande mmoja. Haya, kwa hivyo qul, sema innama ana mundhirun, hakika si vinginevyo mimi ni muonyaji. Wama min ilahin, na hapana wa kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Allah alwahidu, mmoja, alqahar, mwenye nguvu zote. Alqahar, mwenye nguvu zote, the superpower, supreme. Au wengine wanasema mtemi. Mimi sipendi kutumia neno mtemi, kwa sababu neno mtemi katika lugha ya Kiswahili maana yake ni mtu anayejifanyia jambo anavyotaka hata kama si la haki. Mungu ukimwita mtemi hujasema vizuri. Tumeelewana? Ingawa wako wanasema al-Qahar maana yake mtemi, na wengine wanasema mtenza nguvu, yani anayeweza kutumia jambo kwa nguvu zake zote alizonazo, chochote nakiweza. Lakini bora kusema mwenye nguvu zote, the Almighty, the supremacy na kitu kingine. Basi huyo ndo mwabudu wa haki, Allah mmoja mwenye nguvu zote. Sasa unakwenda kuabudu vitu vingi na nguvu havina. Katika mafundisho ya martial art, karate na kung fu, anayekupiga ndo unayemwamkia. Yaani mkipigana hivi akakuzidi ndo unamwamkia master. Naye anakujibu anafanya hivi, nimekupokelea kwenye moyo wangu, anapeleka dole gumba kwenye moyo, marhaba, shikamoo mzee, marhaba. Ndio maamkizi ya watu wa martial art, karate na kung fu. Anayekupiga lakini alikuwa hawezi kukupiga akuamkie yeye. Au kama nguvu zenu sawa, mnatolea mkono tu. Unayemwamkia ni yule anayekuzidi. Tumeelewana? Sasa Mwenyezi Mungu ana nguvu zote kuliko kitu chochote, lazima tumwabudu. Hayuko sawa na sisi. Na yule ambaye ana nguvu sawa sawa na sisi, katuzidi ujanja tu, utapeli, mambo ya mjini, yule hatuwezi kumwabudu. Wama min ilahin, na hapana abudiwe kwa haki ila Allahu, isipokuwa Allah alwahidu, mmoja, alqahar, mwenye nguvu zote. Halafu inakuja badal alqaharu rabbu samawati wal ardhi, ndio mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyo baina yake vyote anavilea yeye, kaviumba, anaviendesha, anaweka kila kinachohitajika katika mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, na mwanadamu wala hana mkono katika hayo. Jua linachomoza na kuzama kwa amri yake Mwenyezi Mungu, pepo zinavuma shwari, vimbunga kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana mkono navyo. Mvua zinanyesha kwa amri yake Mwenyezi Mungu, binadamu hana mkono nazo. Baridi na joto vinakuja kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Anaendesha mbingu na ardhi na vilivyo baina yake kwa amri yake, ameumba, anavilea, anaviendesha. Kwa nini tena tukaabudu kingine kisichokuwa na uwezo wowote katika mambo haya? Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. Al-Azizu, mshindi, hashindwi na jambo lolote, hakuna wa kushindana naye wala cha kushindana naye. Anayeshindana na Mungu andika ameshindwa. Hakuna anayeweza kushindana na Mwenyezi Mungu, wote ni viumbe vyake, anashinda yeye tu, hajawahi kushindwa, hatoshindwa na hashindwi na jambo lolote. Al-Azizu. Lakini isitoshe Al-Ghaffaru, mwingi wa msamaha. Mara nyingi wababe, watemi wanaoshinda hawako tayari kusamehe, lakini yeye Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha, anashinda halafu anasamehe. Alafu inda almaqdara, Waarabu wanasema msamaha ni penye uwezo. Mtu kakuchomoa pochi anakimbia, halafu huwezi kumkamata, unasema mmemsamehe yule. Umemsamehe nini? Huwezi kumkamata.
Umenifahamu? Umekaa mahala hivi unakula mkate, kaunyakua na ula, unamfukuza, unamkamata. Alafu unaambia unaona nimekukamata, lakini leo nakusamehe, usizoee tena. Msamaha unakuja penye uwezo, sio pasipokuwa na uwezo. Kama huna uwezo hujasamehe, umeshindwa. Sasa Mwenyezi Mungu Al-Ghaffaru, mwingi wa msamaha, kwa sababu hashindwi na jambo, anaweza kila kitu, na ndio maana anasamehe. Tumefahamiana? Tunacho sisi Kiswahili kusema, ah bwana mimi nimesamehe tena, nimeona kazi siipati, nimesamehe. Sio kusamehe kule kule ni kushindwa. Aliyesamehe ni yule aliyeweza. Hayo ni maneno tu. Al-Ghaffaru, mwingi wa msamaha, kwa sababu Al-Qahharu nyuma yake imetangulia, ana uwezo wa kila jambo, ndio maana anasamehe kwa sababu anaweza. Qul, sema, huwa nabaun adhimun, hii ni habari kubwa sana. Huwa hapa inaitwa dhamiru sha'ni, la marji'a lahu, haina marejeo. Qul huwa, sema hii nabaun adhimun, ni habari kubwa. Kama ukisema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mpweke, yuko peke yake. Huwa inaitwa dhamiru sha'ni, la marji'a lahu, haina inaporudi nyuma, inaanza maneno. Kama si Waswahili, ukiona kitu kinakusa, ah, haya leo mambo haya yepi nayo yashuhudia. Kwa vile ni dhamiru sha'ni, haina nyuma, hujazungumza kitu cha nyuma, ndio kile kile kilichopo pale mbele. Qul, sema, huwa hii nabaun adhimun, ni habari kubwa sana. Antum anhu ghana, nyinyi kuhusu habari hii mmeghafilika, hamna habari, mko kwenye usingizi fo fo fo, hata ukigongewa nyundo kwenye sikio huamki. Ataieleza habari yenyewe. Hii ni habari kubwa na nyinyi mmeghafilika nayo, hasa wale makafiri wa zamani aliokuwa akishindana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawaelewi chanzo cha binadamu na kwa nini binadamu wamekuja duniani. Na ni habari kubwa sana hiyo. Kama mtu hajui chanzo chake na kwa nini amefika hapo, ni jambo la hatari. Anakuwa sawa sawa kuku kwenye tenga au susu. Pengine huko alikouzwa alikuwa kalala, kafumba macho, akachukuliwa akatia kwenye tenga, akafungiwa, anafumbua macho anajikuta kwenye tenga. Umefikaje hapa? Ni hatari. Sasa binadamu lazima ujue umefikaje hapa duniani na unataka ufanye nini. Siku zote tunasema na watoto wetu tunapowapeleka skuli, boarding, shule huko, unaambia lazima ujue kwa nini baba amekuleta hapa na kwa nini baba anakulipia hapa, au mama au mzazi yoyote au mlezi. Hapa uje usome, uje kuja hapa kucheza, michezo iko nje mingi huko, ili umalize upate maisha yako, usitegemee familia, na pale familia itakapokuwa inakuhitaji uisaidie, ufahamu lengo. Sasa wanasema watu wa bara hajielewi, mtu kwa mahala alafu hajielewi. Ukishakuwa hujielewi wewe ni tatizo. Sasa na hapa duniani tujielewe, tuko hapa kwa ajili gani? Tumeletwa hapa mtihani, kujaribiwa kwa kutenda mema na kuacha mabaya, ili tukifanya vizuri tukalipwe pepo, tukifanya vibaya tukaadhibiwe motoni. Hapa tuko kwenye darasa la mtihani, na chanzo chetu kinatoka huko huko nyuma kabisa, Adam alipoondoka katika maisha yale, yeye na Hawa, tukaja katika maisha haya. Lazima habari kubwa hii pevu kabisa kila mtu aifahamu kwenye kichwa chake. Qul huwa nabaun adhimun antum anhu ghafilun, sema hii ni habari kubwa sana, lakini nyinyi na habari hii mmeghafilika, hata habari hamna wala hamjui chanzo cha binadamu kuja duniani, mnajikuta tu kama kuku kwenye tenga aliyechukuliwa usingizini. Antum anhu muridun, akasema nyinyi mnaipuuza hii, hamuitii katika mazingatio, kila mkiambiwa. Ma kana liya min ilmin, haikuwa kwangu elimu yoyote, bil mala'il a'la, Kwa lile jopo la juu au kikao cha juu. Mimi sikuwepo wala sijui habari za kikao cha juu kabisa walipokaa malaika huko alipoumbwa Adam, sujudu li Adama fasajadu illa ibilisa. Kikao hicho mimi sikuwepo. Waambie Muhammad, mimi sikuwepo kikao hicho kabisa, kanisimulia Mwenyezi Mungu. Na huko ndio mwanzo wa wanadamu kuja duniani. Ma kana liya min ilmin, haikuwa kwangu elimu yoyote, bil mala'il ala, kwa lile jopo la juu au kikao cha juu au kamati ya juu, idh yakhtasimun, pale walipokuwa wakizozana wakigombana, hawaelewani baina yao na ibilisi, malaika na nini, vurugu. In yuha ilayya, hakuna isipokuwa wahi kwangu, ndio kilichopo, ni wahi tu kwangu, illa isipokuwa annama, ya kwamba ana nadhiru mubin, mimi ni mwonyaji wa wazi, ndio kazi yangu, nitoe maonyo. Lakini kusema ulikuwepo wewe, maanake watu wabishi, unatuambia Adam aliumbwa kwa udongo, sio Hawa akaumbwa ikawa hivi, Ibilisi akakataa kusujudu, anaulizwa mtume na makafiri, ulikuwepo? Waambie kabisa mimi sikuwa najua habari hiyo kabisa, lakini wahi, in yuha ilayya, hakuna isipokuwa wahi kwangu ndio naopata, illa isipokuwa mimi annama ana nadhiru mubin, mimi ni mwonyaji wa wazi na kuonyeni tu, na haya mambo nayapata kwa wahi, si kwa ujuzi wangu. Na wamesema wataalamu, elimu ziko mbili tu, experience and inspiration, uzoefu na kuingiziwa, ndio huo wahi au jambo jingine lolote. Uzoefu ni wako mwenyewe, kuingiziwa maarifa ni kuambiwa na mwingine. Kwa mfano, mtoto mdogo anakuwa haujui moto kama unaunguza. Anayemuingizia mawazo kwamba moto unaunguza nani? Mama yake au baba yake, na hasa mama. Kama mtakumbuka zamani tulikuwa tunaimba nyimbo oto unguza papi domoni, eh? Alafu kitu kikiwa cha moto moto unasogezewa kitu, unaugua mama oto. Mama yako anakufundisha, anakuinspire, anakuingizia mawazo ya kwamba moto unaunguza. Tumefahamiana? Au umekula kitu kwamba chungu tema, pu, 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 anakufanyia hivi, pu, pu, anakuinspire, anakuingizia mawazo ya kwamba kitu kichungu kitemwe. Au umetembea umeanguka umeumia, umekwenda mbio umeanguka, siku ya pili, au umepita na baskeli umeteleza umeanguka, siku ya pili ukipita na baskeli pale utapita kwa tahadhari kidogo kidogo, kwa sababu umejifunza kwa experience, umekupiga, ukupigao ndio ukufunza. Kwa hivyo elimu ni namna mbili tu, ama kwa uzoefu limekukuta au kwa kuingiziwa na kitu kingine. Hakuna njia nyingine za elimu isipokuwa hizo mbili tu, inspiration or experience. Kwa hivyo mimi napata kwa njia ya wahi, sina uzoefu wa habari za Adam na nani, lakini nimepata kwa njia ya wahi. Kwa hiyo in yuha ilayya illa, isipokuwa annama mimi nadhirun mubin, mimi ni mwonyaji wa wazi. Kwa hivyo nilichokipata hicho kwa njia ya wahi na waonya watu. Sasa wakumbushe, idh qala rabbuka lilmalaikati, aliposema Mola wako kuambia malaika, inni, hakika mimi, khaliqun, nitaumba, basharan, mtu, min tinin, kutokana na udongo. Malaika si wabishi, na malaika wanajua uwezo wa Mungu kwamba nitaumba mtu kutokana na udongo, na neno bashar linamaanisha hisia. Udongo hauna hisia. Kama pana udongo mahala alafu unaukanyaga kwa nguvu, hauwezi kwambia bwana wewe pole pole naumia. Lakini kama binadamu kalala hapo ukimkanyaga, si atakwambia? Kwa hivyo nitaumba kiumbe chenye hisia kutokana na kiumbe ambacho hakina hisia. Udongo hauna hisia, lakini bashari mtu ana nini? Ana hisia. Inni khaliqun, hakika mimi nitaumba basharan, mtu, min tinin, kutokana na udongo. Nitaumba kiumbe chenye hisia kutokana na kiumbe kisichokuwa na hisia. Khaliqun ismu fa'il ya'malu fi'la al-mudhari lilmustaqbal, nitaumba, anawaambia mapema bado hajafanya. Khaliqun ay saakhluqu basharan min tin, nitaumba mtu kutokana na udongo. Malaika wanaujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Wanaijua elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao hawatii shaka kwa Mungu anaweza. Madhalika sema basi. Ni kama umekaa na mtu ana pesa, unamjua tajiri, asema nataka kununua nyumba Dubai. Na wewe unamjua ana uwezo mkubwa, hutilii shaka. Wako watu wako hapa pa Zanzibar, ana nyumba Dubai, ana nyumba Uingereza. Na wengine kajitutumua kidogo, ana fleti Uingereza, hanunui nyumba, ana fleti kama ile Michenzani, hajaweza kununua nyumba. Lakini mkute mtu kama mimi hamna kitu, bwana, nina mpango wa kununua nyumba Italy pale Rome mjini. Sheikh Sabaha, wewe usemi uongo, lakini safari umenidanganya eh? Tuseme wazi wazi, kwa sababu unamuona mtu mwenyewe haelekei kuwa na mipango ya aina hiyo. Sasa malaika wanaujua uwezo wa Mwenyezi Mungu, asema khaliqum bashara min tinin, nitaumba kitu chenye hisia kutokana na kitu ambacho hakina hisia, wala hawatii shaka. Malaika wanafahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni swala la uamuzi tu kwamba akitaka anafanya au hataki hafanyi basi, lakini si kwamba hana uwezo. Basi akawaambia fa idha sawaituhu, nitakapokwisha msawazisha, nitakapomweka sawa, ile sawa, khalaqa fasawa, kaumba akasawazisha, akaweka sawa. Yaani mfano wake kama mtu anayejenga ukuta akaweka matofali akachapia saruji na udongo, halafu mwisho lazima aje apige nini? Apige plasta pale na ile rojo pale, anaweka nini? Anaweka sawa. Kwa hivyo sio kumuumba, nitakapomaliza kumweka sawa nitamtengeneza, halafu nitamweka nini? Sawa, kimaumbile, kifikra, kitabia, nitamweka sawa. Na inaonyesha wazi kuwa binadamu ana balance kuliko kiumbe chengine chochote. Yaani binadamu ana urari, ana vipimo katika mambo kuliko viumbe wengine wote. Unaweza kumkuta tembo ni kiumbe mkubwa sana, na ngamia, twiga wakubwa sana, lakini ukiwachunguza kuna vitu fulani kwao havina vipimo, hana mikakati kama iliyo ya binadamu. Ukimchukua mtoto wa tembo ukamfungia humu msikitini, alafu ukatoka, tembo jike mwenyewe likija likianza kunyanyua mkonga kupiga kelele, anamuita mwanawe huyu, akiitikia humu ujue msikiti atauvunja. Hawezi kusema hebu nisubiri sala alfajiri, si watakuja kufungua hawa, wakifungua milango nitamuita mwanangu atatoka. Tatizo liko wapi? Anayo fikira hiyo tembo? Hana balance. Lakini kama binadamu kamwita mwanawe, mama ni maumu, nimefungiwa, hatachukua mawe akavunja vioo, atatoka kwenda, bwana watafuteni watu wa msikiti, mtoto wangu amemfungia, wafungue wamtoe bwana. Hawajapatikana. Basi mwanangu, kwani kuna tatizo gani? Una njaa? Ah, sina njaa. Lala tu mpaka asubuhi, washa feni hapo, wakija alfajiri kufungua utatoka. Huyu binadamu sababu khalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu kamsawazisha, anapima hili na lile. Tumefahamiana? Wanyama wanajisaidia haja kubwa na haja ndogo, hawajafikiria kutawaza. Aliyejitahidi sana ni ngawa, anakokona na nyani kidogo, anakwenda anatafuta mti au nguzo kama hii, anapeleka duburi yake, anaisugua pale, fya fya fya. Ngawa anafanya hivyo na nyani. Wale nyani ndio hatari. Kwa hivyo usende ukakuta mti ukagusa tu, mara umejipaka hina za mikono mara moja. Lakini wanyama waliobakia hawafikiri hivyo. Paka labda kidogo naye anao maridadi ule, mara anajisugua sugua mara nini, lakini wengi anajiachia tu kama ng'ombe, minzi inamfuata tu. Sasa binadamu hayuko hivyo. Binadamu yeye ashajisaidia, sasa atakiwa nipate kitu kikavu cha kupangusa au maji, anafanya khalaqa fasawa. Binadamu kanyoka sawa sawa, wanyama wengi wamepinda migongo. Binadamu anaweza akakizungusha kichwa akarudi nyuma akatizama. Wengine kama nguruwe hawezi. Nguruwe ukimwita kwa nyuma, we mbuzi Katoliki njoo hapa, aende kule ageuke ndo aje. Hawezi kugeuka hivi mara moja. Kiboko ndo hivyo hivyo. Kibinadamu anaweza kugeuka, binadamu anapiga masama salt, anabinjuka magema manini. Kwa hivyo ana flexibility, ana unyumburufu wa ziada. Umenifahamu? Aje mbuzi hapa, mwambie hebu penya kwenye hiyo miguu ya nini? Ya kamera hapo. Ataiangusha hiyo. Lakini binadamu kama mwembamba unaambia hebu penya hapo, atalala, atajipitisha kwa ubavu bavu, atatoka mpaka atafika hajagusa. Nyoka anaweza. Kwa hivyo binadamu ana talents, ana vipaji Vya wanyama wengine wengi, lakini wale wanyama hawana vipaji vingi vya binadamu. Fa idha sawaituhu, nitakapokwisha msawazisha nikampa kila kinachohitajika, wanafakhtu fihi min ruhi, na kumpulizia ndani yake roho yangu, au roho itokayo kwangu. Roho yangu maanake roho itokayo kwangu, isichukuliwe kuwa ni roho ya Mungu imeingia katika mwili wa binadamu. Maana baniani ndivyo wanavyoamini. Baniani wanaamini kuwa Mungu mwenyewe kavunjika vipande vipande kama chenga za vigae, alafu katupa sisi, ndio zimekuwa roho zetu. Sasa ukifa, kile kipande cha roho kinakwenda kurudi kumuunga Mungu. Kwa kila watu wakifa, Mungu anazidi kurudi kwenye uzima wake, anaimarika, vipande vyake vinamrudia mwenyewe. Umeelewa? Baniani na Buda kidogo wanaamini kwamba tukifa tunakwenda kumuunga Mungu kule vipande vyake. Kwa hivyo sisi ni vipande vya Mungu vimekatika katika tumeingia. Lakini sisi hatuamini hivyo. Fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, nitakapokushamsawazisha na kumpulizia roho itokayo kwangu mimi. Roho inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ukisema pesa zangu, kwani pesa zako manake ni sehemu ya wewe, zikitoka utakuwa umekatika kipande. Si mamlaka tu. Kwa hivyo ruhi mudhafu wa mudhafu ile, roho yangu ninayoimiliki mimi nitampulizia, nitamuingizia. Na ndio maana wanasayansi mpaka leo wanaamini roho ni oxygen. Wanaamini ni hii hewa hii iliyomo inamozunguka ndani ya mwili. Na ndio maana ukibanwa pua na mdomo ukazibwa, baada ya muda unakufa. Kwa sababu wanasema ni hii hewa, lakini ikiwa ndani ya mwili ndio roho yenyewe. Ikitoka basi roho imetoka. Sisi hatuamini hivyo. Tunaamini tu kwamba hewa ni kielelezo cha roho, lakini roho hasa ni jambo analijua mwenyewe Mwenyezi Mungu jinsi alivyolitengeneza. Basi faqa'u, angukeni, lahu, kwa ajili yake, sajidina, hali ya kuwa mnasujudu nyie malaika. Nikishamsawazisha na kumpulizia roho, anatembea sasa mtu kamili, anaweza kukunja mikono, miguu, anatizama huku na kule, anageuza shingo. Faqa'u, angukeni, lahu, kwa ajili yake, sajidina, hali ya kuwa mnasujudu kwa ajili yake. Hapa napo pana shubha, pana utata. Baadhi ya wafasiri hawakutulia katika kusema, wakasema msujudieni. Adam hasujudiwi, anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Angukeni kwa ajili yake hali ya kusujudu. Mnamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kumuumba huyu Adam, sio mnamsujudia Adam. Anayesujudiwa ni Allah. Kwani wewe unapokwenda kumlipia ada ya shule mwanao, unamlipa mhasibu, unakusudia kumlipia nani? Si mwanao. Lakini unayemlipa ni nani? Mhasibu ndo unampa zile pesa, lakini unayemlipia ni nani? Mwanao. Humlipi mwanao, unamlipa mhasibu, au unailipa ile skuli, shule inayofundisha, lakini unayemlipia nani? Mwanao. Kwa hivyo hapa unayemsujudia ni Mwenyezi Mungu, lakini kwa madhumuni gani? Kwa madhumuni ya kuumbwa Adam. Kwa hivyo hasujudiwi Adam, anasujudiwa nani? Mwenyezi Mungu. Faqa'u lahu, angukeni kwa ajili ya Adam, sajidina, hali ya kusujudu. Mumsujudie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuumbwa Adam, kwamba kaumbwa kiumbe kitakachokuwa kitukufu, kitakachokuwa bora. Pepo imejengwa kwa ajili yake na moto umejengwa kwa ajili yake. Malaika hawaingii peponi wala motoni, wako katika kutekeleza majukumu. Watakaoingia motoni ni kusimamia mambo motoni kama vile askari, na watakaoingia peponi kusimamia mambo ya peponi kama vile askari. Hakuna suala malaika kulipwa. Mambo yako kwetu sisi binadamu na majini. Basi poromokeni au angukeni kwa ajili yake kwa sujudu sajidi. Hivyo ndivyo alivyoambia. Fasajada almalaikatu, na fe inaonekana litartibi wa taqibi papo hapo. So the angels prostrated. Fasajada, so baada tu ya ile amri fa, maana ile fe inaonyesha taaqibu wa tartibu, kwamba baada ya amri kutoka wao wakaingia kwenye utekelezaji. Ile fa ingekuja thumma sajada, maanake walikaa wakafikiri tufanye tusifanye, subiri kidogo, ngoja tuone. Ingekuja thumma, lakini fa maana mara baina al-amri fasajada, basi wakasujudu almalaikatu, malaika kulluhum, wote, kila mmoja wao, ajmaina, kwa pamoja. Pana vitu viwili hapo, kulluhum na ajmaina. Kullu ni taukidu na ajmaina ni taukidu thani. Ajmauna, kulluhum ajmauna, kwa sababu ya kullu hapa imekuwa ajmauna.
Kulluhum ajmauna, taukidi ni mbili, wote kwa pamoja. Angesema kulluhum bila ajmauna, wote, ingewezekana kila mmoja kwa wakati wake. Ajmauna kwa pamoja, kwa wakati mmoja. Kwa hivyo sijida yao ilikuwa sijida ya jamaa, si sijida ya kila malaika peke yake. Ndio maana ile faida ya neno ajmauna, fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakasujudu malaika wote kwa umoja wao, kwa pamoja, sio kila mmoja akasujudu peke yake. Ni sawa sawa na kwamba unawadai watu watatu halafu kasema wote wamenilipa. Ndio wamekulipa, lakini si kila mmoja kaja kwa wakati wake. Nasema wote wamenilipa kwa mpigo, kwa pamoja, maanake walikuja wote watatu wakakulipa wote kwa pamoja. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakasujudu malaika wote kwa pamoja, hakuna aliyechelewa wala aliyetangulia, ila isipokuwa kitimbakwiri hichi Ibilisa. Isipokuwa Ibilisi, yeye hakutaka. Swali la kwanza, je, Ibilisi ni malaika? Kwa sababu aya inasema fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna illa ibilisa, wakasujudu malaika wote kwa umoja wao isipokuwa Ibilisi. Kwani Ibilisi alikuwa malaika? Katika dini nyingine wanaamini Ibilisi alikuwa malaika, halafu akawa muasi, na wao wanaamini kuwa malaika wanaweza kutii na wanaweza kuasi. Sisi tunasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna, hawamuasi Mwenyezi Mungu amri wanaopewa na wanafanya wanachoambiwa wakitekeleza. Kwa hiyo malaika hana uwezo wa kuasi. Wacha hiyo hoja ya aya, hoja ya kiakili tu. Malaika si mwanamke si mwanamume, hali hanywi, hendi haja, halali, hachoki. Sasa dhambi anaitoa wapi? Kwani maasi yanasababishwa na nini? Kwani watu wanaiba ili wapate nini? Si wapate kula, kuvaa na kukaa. Sasa malaika hali havai wala hata kimakazi, ataiba kwa ajili gani? Kwani watu wanalewa kwa ajili gani? Si wapate starehe wapumzike? Kwani malaika anapumzika? Kwani watu wanazini kwa ajili gani? Si wapate starehe za viungo? Kwani malaika ana viungo hivyo vya kike vya kiume? Sasa malaika atafanya dhambi kwa msingi gani wakati yeye hana maumbile ya kibinadamu wala ya mnyama, wala hana sababu? Yeye anatekeleza amri. Ni kama tantaruma, mlango wa chuma ukisukuma hauna huruma, bunduki ukishafyatua madhali ni nzima na mna risasi itatoka tu. Haiwezi kusema unapiga risasi alafu bunduki sema huyu anakwenda kumuua mtu asiokuwa na hatia, mimi risasi sitoki. Inaweza kukaa ndani ya bunduki risasi sitoki. Haina amri wala haina uwezo, haina utashi. Sasa malaika hawana utashi. Kwa hivyo Ibilisi hawezi kuwa malaika kwa sababu Ibilisi ameweza kukataa. Illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Istithnayo tamun, illa Ibilisa, sio illa Ibilisu, kwa sababu Ibilisi hakuwa katika malaika, ndio maana hakutiwa dhumma. Illa Ibilisu ingekuwa fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna illa Ibilisu, ingekuwa Ibilisi nani katika malaika tu kwa ile dhumma, illa Ibilisi, isipokuwa Ibilisi ambaye yeye hakuwa katika malaika. Hasa kilichofanya aambiwe isipokuwa Ibilisi ni nini? Alikuwa katika mkumbo wa malaika lakini hakuwa malaika. Historia za dini ndio zinavyosema. Watu wa bara wana methali wanasema, kwenye msafara wa mamba na kenge hakosi. Ukiona mamba wengi wanatembea ujue na kenge naye atakuwa yumo ndani. Sasa kwani yule kenge kawa mamba kwa sababu ya kuwa ndani ya msafara wa mamba? Na yule mwingine akasema katika kundi la ndege hamkosi mnachozi, usikione kidogo cha ninginia magozi. Simalizi. Wewe kanga gani unataka nimalize? Simalizi hii shairi. Nimalize kwa sababu gani? Chozi ni aina fulani ya ndege, lakini anaingia kwenye makundi yote, wale si aina zake. Kwa hivyo wako wanyama wana tabia ya kuingia katika makundi ya wanyama wengine. Kuna samaki anaitwa kitatange, anaingia kundi lolote lile la samaki, lakini huyu ni mjanja kweli. Na katika Kiswahili kitatange ni methali ya mtu mjanja. Ana uwezo wa kuingia kwenye dema akala chakula alafu akatoka. Wenzake wote wakimfuata hawezi kutoka, yeye anatoka.
Kwa sababu ile dema mlango wake unaanzia kwa upana alafu unakuwa mdogo. Kwa hivyo wakati wa kuingia inakuwa rahisi, wakati wa kutoka mlango unakuwa mdogo mpaka ufanye papatu papatu. Sasa samaki hawawezi ile kupapatua. Wakishaingia wanautafuta hawauoni, wanautafuta wana tundu ndogo isipiti, anabaki mpaka anavuliwa. Kitatange anaingia ndani, anakula chakula, anamaliza, afu akirudi angalia tundu ndogo, asema nimepitia hapa hapa, anapenyeza kichwa kidogo kidogo kama paka vile, huyo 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 fya, anatoka zake. Wale waliobakia wote wanabakia kwenye dema, anambia shauri zenu, shaingia mimi chakula chatoka. Ndio watu wa pwani wamesali, sasa usimfuate huyu methali yao, kitatange huyu atakuingiza kwenye tatizo, alafu yeye atatoka, wewe atakuacha humo. Sasa Ibilisi naye alikuwa kitatange, kaingia kwenye kundi si lake. Tumefahamiana eh? Illa Ibilisa, isipokuwa huyu Ibilisi mbabaishaji. Neno Ibilisi maana yake hasa mtatanishi au mbabaishaji, tapeli huyu. Lakini vitabu vingine vinasema jina lake alikuwa anaitwa Lucifer au Losafa, asiye msafi. Lakini Qur'ani haikumuita hivyo, kwa hivyo tusichukue majina mengine zaidi kuliko hapa. Illa Iblisa istakbara, alijiona mkubwa. Istakbara inatokana na kabir, kabura. Istakbara, alijiona mkubwa yeye kwamba mimi nitasujudu kwa kinyangarikata hichi ya Adam, kidubwana kidogo tu, kimeumbwa kwa udongo, kikasawazishwa, kikapuliziwa roho hapa, leo tena nisujudu kwa sababu yake. Akajiona yeye mkubwa, akafanya kiburi. Kuna aya nyingine akajiona yeye bora, ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto, yeye umeumbwa kwa udongo. Moto unaunguza, udongo haufanyi lolote. Ubaguzi, kiburi, istakbara, kajiona mkubwa. Lakini kosa lake ni kwamba hakumdharau Adam, kamdharau Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alompa amri ya kusujudu, sujudu li Adama. Tumefahamiana? Ni sawa sawa na mtu humpendi we, lakini umefuatana na mimi, alafu nikamwambia bwana, una shilingi 1000, mpe huyu. Ukasema mimi simpi, itakuwa umempinga yule mtu, umenipinga mimi nilokuambia. Umenipinga mimi nilikwambia mpe 1000. Wewe kama unamchukia fumba macho. Alafu ukimkuta siku ya pili, wewe juzi nilikupa 1000 kwa sababu ya yule shekhe tu kanambia. Kama ni wewe mwenyewe nisingekupa mimi. Ujue vizuri hivyo. Lakini umpe kwa sababu ya kutekeleza amri yangu. Tumefahamiana? Ndio zamani sio wazee wetu wakifika njiani kufuatana kwamba hey, mwamkie huyu. Huyu babako mwamkie huyu. Huyu mjomba wako, mwamkie. Unawaamkia kwa amri ya baba wale. Sasa tena njiani ukimpita kama unajua mwamkia, ala umesahau kama babako alikuwa basi shikamoo. Kwa sababu unawaamkia kwa amri ya baba. Sasa huyu alifanya kiburi hapa, hakumfanyia kiburi Adam, kamfanyia kiburi Mwenyezi Mungu aliotoa amri sujudu li Adam. Istakbara, akajiona mkubwa. Wakana minal kafirin, na alikuwa miongoni mwa makafiri. Wengine wasema na akawa miongoni mwa makafiri. Hii kana ukitafsiri kwa madhi, na alikuwa miongoni mwa makafiri tangu hapo mwanzo, kajificha kinafiki tu. Na ukichukua wakana na akawa, ina maana baada ya pale ndo akawa kafiri, kabla hapo hakuwa kafiri. Hii kana itafsiriwa lilistiqbali au lilmadhi. Ukitafsiri iliyopita wakana na tangu hapo mwanzo alikuwa kafiri, anatafuta sababu tu. Na mimi ndo napenda tafsiri hiyo kuliko kusema akawa kwa kule kukataa kusujudu. Kupinga amri ya Mungu kunamtoa mtu kwenye imani moja kwa moja, huko kunamtia kwenye waasi tu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu kasema tusali, halafu sisi tukasema, mtu akasema mimi sisali, anakuwa kafiri au atakuwa asi tu? Unaona mjadala huo? Wako wanasema anakuwa kafiri akiwa anasema hakuna kusali, hakuna lolote, mnabuni tu, si kweli, hakuna wajibu wa kusali. Akiukataa wajibu wa kusali atakuwa kafiri. Lakini akisema nitasali nikipata nafasi, sasa hizi sisali na shughuli nyingi, atakuwa asi, hajawa kafiri. Sasa hii sujudu li Adama fasajadu, kama Ibilisi angesema baadaye kwamba mie mkubwa lakini nitafikiria, angekuwa kakufuru au angekuwa kaasi tu. Sasa je, wakana minal kafirina, na akawa miongoni mwa makafiri kwa kuacha kusujudu, au alikuwa miongoni mwa makafiri tangu hapo mwanzo, kajificha tu ndani ya watu wema?
Nikuachieni changamoto kangani, au mnataka kila siku shekhe amalize kila kitu? Hawa wanapenda kula papai kwa kijiko, eh? Awalishe tu shekhe kila kitu, aseme shekhe. Hamtaki kufanya kazi mkarudi mkatafuta na nyie. Usomeshaji ule wa zamani, shekhe ndo anajua kila kitu, anasema kila kitu, hakuachia eneo hata moja la kwenda kutafuta mwenyewe. Mimi siku hizi napenda kufika mahala nikaacha baadhi ya maeneo watu wakatafute. Natoa kauli mbili halafu nakuacheni, mnafikiri tafsiri nzuri, wakana minal kafirina, natokea hapo alikuwa miongoni mwa makafiri, au wakana minal kafirina, na kuanzia siku hiyo akawa miongoni mwa makafiri. Twendeni mbele, changamoto naiacha hiyo kwa makusudi. Ningekuwa naandika tafsiri ningejibu, lakini nafundisha mfanye kazi. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, ya Ibilisu, we Ibilisi we, ma manaka, nini kilichokuzuia, antasjuda, kusujudu, lima, kwa ajili ya kile ambacho khalaqtu biyadayya, nimekiumba kwa mikono yangu miwili. Tunatafsiri neno kwa neno kwanza tuelewane vizuri. Mwenyezi Mungu kasema ya Ibilisu, ewe Ibilisi. Ibilisi ni munada mabniu ala dhammi liannahu ismul alam, ndo jina lake huyu Ibilisu. Kwa hivyo wale wanaosema jina lake ni Lucifer na kaitwa Ibilisu kwa sifa yake tu ya mtata wanapata tabu, kwa sababu ya Ibilisu ukiitia dhumma ya Ibilisu ni kama ya ayuhan nabiyyu, ya Muhammadu, ya ayuhar rasulu, eh? Na hii haina alifu na lam, ndo jina lake ya Ibilisu, ewe Ibilisi we. Ma manaaka, nini kilichokuzuia au nini kilichokunyima, antasjuda, kusujudu, lima, kwa kile ambacho khalaqtu, nimekiumba, biyadaiya, kwa mikono yangu miwili. Ndio wale wanaosema Mungu ana mikono, bali yadahu mabsutatani, walakini mikono yake miwili imekunjuliwa. Na hapa anasema unaona ithbati kwa anasema Adam nimemuumba biyadaiya, kwa mikono yangu miwili. Nilikutana na mtu huyo wako hao watu wa sasa wanaosema Mungu ana mikono miwili. Nikamwambia sawa, hiyo biadai mikono yangu miwili na bali yadahu mabsutatani, mikono yake miwili imekunjuliwa, sawa. Lakini hebu nieleze unatafsiri vipi aya ifuatayo? Inasema wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiuna, na mbingu tuliumba kwa mikono na sisi tumeitanua mbingu. Na mikono hapa ni jamu aidi, inaanzia mitatu na kuendelea. Sasa Mungu ana mikono miwili au mitatu? Acha hiyo. Na kwenye Yasini, mimma amilat aidina anaaman fahum laha malikun. Aidina, mikono yetu, sio aidiana, mikono yetu miwili. Aidina inaanzia mitatu na kuendelea. Sasa tushike vipi tukikubali kuwa Mungu ana mikono ni miwili au mitatu? Na kwenye Sahih Bukhari, hatta yadha ar-rabbu qadamahu fi nari, mpaka Mungu atakapotia mguu wake motoni. Umetajwa mguu mmoja tu, tukaenda kwenye mikono tunakuta miwili mara mitatu, huku mguu mmoja. Maana Mungu ni kiguru. Maana kautaja mguu mmoja, tuthibitishe lile alilolithibitishia nafsi yake na tusiongeze ambacho hakukisema. Wapi kasema na miguu miwili? Ikiwa tunachukua neno kwa neno. Kwa hivyo Mungu wenu ana mikono mitatu na kiguru. Mnakubali hiyo? Usilete taswira. Usilete taswira vipi? Kwani neno mguu na mkono lenyewe halina taswira? Mtafute mtu yoyote njiani, hata mwenda azimu, mpe penseli na karatasi, mwambie nichoree mguu, nichoree mkono. Si atauchora kwa sababu una taswira. Lakini kisichokuwa na taswira mwambie nichoree roho, atakwambia nini? Nachora vipi roho? Kwa sababu roho haina taswira. Sasa ukisema mguu, ukisema mkono, maana yake umetupeleka kwenye taswira. Khalaqtu biyadayya, nimemuumba mimi mwenyewe, nimemuumba kwa nguvu zangu mwenyewe. Sisi Waswahili tunasema mengi katika lugha. Kwa mfano, bwana nimefanya kazi, bwana nilipe jasho langu. Jasho ndio lilofanya kazi? Jasho linalipwa? Kwa nini unasema jasho langu? Wengine wanakwenda vibaya. Sasa mtoto sema, yule mtoto wako, mkojo wangu yule.
Mtoto wake anamuita mkojo wangu. Wewe unaweza kunivunjia heshima mimi? Wewe mkojo wangu tu. Mkojo wangu umefahamu maana yake? Mbegu. Kamuita mkojo yule mtoto. Je, mtoto ni mkojo? Mkojo ni najisi. Je, yule mtoto ni najisi? Tukiwaambia ni wabovu wabovu katika lugha. Eneo la lugha hawataki kulifahamu. Kuna mtu mmoja anasema rais wetu sisi hapa hana meno. Akaja mtu mmoja kutoka Burundi, aliposikia vile akaanza kumtizama rais kwenye vyombo vya habari, akasema hiyo mtu wa Tanzania inasema rais haina meno, lakini naiona meno yake ipo. Kumbe haikusudiwi hana meno, maana hana nguvu za kuamua katika mambo. Huyo mtu alikuwa analalamika hivyo, akasema rais hana meno. Tumefahamu? Nyie mmenivunjia heshima, mimi sasa sina pa kuweka uso wangu. Kwani hapo ulipo umeuweka wapi uso wako? Mpaka iwe huna pa kuweka. Maana naona haya yamejaa tele katika lugha, wanataka kubabaisha watu tu. Khalaqtu biyadayya, yani nimeumba mimi mwenyewe, sikumwachia mtu mwingine yote kuingilia kati. Tumefahamiana? Ndio khalaqtu biyadayya, nimeumba kwa nguvu zangu, kwa mimi mwenyewe, sikumwachia mwingine afanye. Hatari. Astakbarta, je, umejiona mkubwa? Am kunta minal alin, au umekuwa katika wanaojikweza, wanaojipandisha daraja? Unaona wewe daraja yako kubwa kiasi ambacho huwezi kusujudu kwa kuumbwa Adam. Umefanya kiburi, umejiona mkubwa, au umejipandisha daraja mwenyewe tu kwamba mimi nilivyo siwezi kusujudu kwa ajili ya kuumbwa kinyangarikata hichi. Jeuri umefanya, sio? Qala, akasema ana khairu minhu, mimi bora kuliko yeye huyo Adam. Huyo mtu uliyemtengeneza si bora kuliko mimi. Anaingia kwenye jambo la pili, ubaguzi. La kwanza kiburi, kosa la pili ubaguzi. Sasa anafanya ubaguzi. Mwanzo alifanya kiburi, mimi mkubwa na nini? Sasa anabagua. Kubagua nini? Anakwenda kwenye asili. Anasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Mimi umeniumba kwa moto, yeye umeumba kwa udongo. Tena vipi mimi nimnyenyekee yeye? Unabagua kwa yule aliyetengeneza. Kwani alikushauri wewe umbe kwa moto? Na nani kakwambia moto ni bora kuliko udongo? Kwani watu hawajawahi kula vyakula vijapikwa miaka na miaka? Lakini kama hakuna udongo nini kinaota? Wewe umewahi kusikia kwenye mchanga pakaota mpunga au ngano? Si lazima pawepo na udongo ndio tupate chakula. Sasa ukiambiwa wewe tu tuondoe udongo wote duniani tubakie na moto tu, utakubali? Lakini kwamba duniani uondoke moto tupate, tutakula vitu bichi, tutakula tangisi mbichi, pweza mbichi tutamla, kaa mbichi tutakula. Watu wanakula nyama mbichi, matunda mabichi, mihogo mibichi hatutafuni sie. So huo moto unakuwa bora vipi kuliko udongo? Kwa kule kuunguza. Lakini ndo ubaguzi unakuwa hauna sababu. Mtu akiwa mweupe akambagua mweusi, anamwona mweusi hana maana. Lakini mbona mboni hizi za macho haziwi nyeupe? Wewe umeona mtu mboni za macho zikawa nyeupe kama yai yote, si utakimbia ukimwona? Ziwe nyeusi, ziwe chocolate, ziwe blue, rangi yake ya kiza. Hata hizi nywele zikipiga weupe zinapungua thamani kuliko zikiwa nyeusi. Kwa hivyo weusi na weupe wala si swala nani bora, wapi tunaweka nini, ndio jambo la msingi. Ubaguzi hauna maana. Akaleta hoja ya ubaguzi, ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umeumba kutokana na nini? Na udongo. Tunafika hapa, qala fakhruj minna, tutakuja kuanza hapo sasa alipofukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhulkifli isubirie, tutakwambia inshallah.